Shalom, shalom, naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe, leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuwa kiongozi mwenye kujiamini katikati ya hali isiyo na uhakika. Namna ya kuwa kiongozi mwenye kujiamini katikati ya hali isiyo na uhakika. Je, wewe ni rais wa nchi? Wewe ni mwenyekiti? Wewe ni mbunge? Wewe ni una uongozi kwenye field gani? Ni masuala ya kanisa? Ni masuala ya serikali? Ni masuala ya makampuni binafsi? Ni masuala ya nini ambayo wewe ni kiongozi au unatamani kuongoza? Ni masuala ya familia yako? Ni mambo gani? Sasa leo nataka nikufundishe kama unataka kuwa kiongozi mwenye kujiamini katikati ya hali isiyo na uhakika, ufanyeje? Kumbuka kwenye system ya uongozi kuna kipindi ambacho kinakuwa hakiko sawa. Mashambulizi ni mengi, vita ni kubwa, uhakika ni mdogo, mambo hayafai, au mipango mlioiweka, malengo uliowaweka, au maono yale, ina maana yamepata changamoto, hausongi mbele, hampati matokeo, au tofauti na migogoro imetokana na utofauti kwenye utumishi. Sasa ni mambo gani ya kufanya? Cha kwanza kabisa kama kiongozi lazima ujue kujithamini kwa hali ya juu ni muhimu. Lazima ujithamini. Sasa kujithamini, uzingatie mambo gani? Lazima uzingatie tabia yako kwanza. Na tabia lazima iwe ni ya kujistahi kwa kuangalia kwamba unatengeneza heshima yako, unajiheshimu, unajipenda, lakini pia unaishi vizuri kwa kujali afya yako, muonekano wako, mazingira yako, lakini pia na mipaka baina ya watu. Kuna watu leo wamedhalilika kwa sababu kuna hali fulani waliitengeneza kwa kuacha kuwa na nidhamu, kwa kuacha kuwa na tabia njema. Kwa hiyo nikwambie, tabia inakujenga, inakuwekea ulinzi, inakuthaminisha, lakini pia inatengeneza heshima ya kutokuja kudharaulika. Lakini kitu cha pili, lazima ujitahidi kuishi maisha yanayoendana na maadili yako. Kuna watu wengi huwa nawacheka, huwa nawashangaa kwamba wewe fata kile ninachokufundisha, usifate maisha yangu. Hapana. Huwezi ukawa kiongozi, unahitaji watu wafanikishe jambo fulani, labda waache kuvuta sigara alafu wewe unavuta sigara. Unawafundisha watu au unaongoza watu katika maadili fulani, alafu wewe kile unachowakataza ndo unachokifanya. Viongozi wengi sasa hivi tunahitaji watu wasile rushwa, lakini tunakula rushwa. Tunahitaji watu wawe na misingi ya uchapakazi, lakini sisi ni wazembe. Tunahitaji tuwe na watu ambao wanaheshimu sheria, lakini sisi tunavunja sheria. Kwa hiyo anza kuishi maisha yanayoendana na maadili, yanayoendana na sheria iliyopo au utaratibu uliojengeka. Lakini kitu cha tatu, jizoeze uongozi wa ujasiri. Mtu jasiri ni mtu gani? Ni mtu ambaye hatetereki wakati ambapo ingebidi atetereke. Ndio maana Kennedy, rais wa Marekani, aliwahi kusema hivi kwamba kitu pekee tunachotakiwa kuogopa ni uoga wenyewe. Kuna watu wengi leo viongozi wana hofu, wana mashaka. Unapotokea kitu cha tofauti, labda hoja ya tofauti, mawazo ya tofauti, badala ya kujibu kwa ujasiri wanaanza kupanic, wanaleta ugomvi, vita inaibuka, maelewano yanaondoka, ujasiri unapotea, na mwisho wa mwisho nafasi yao inabaki kuwa na changamoto, kwa sababu wanatoka kwenye kuongoza kwa hekima, wanaanza kuongoza kwa mabavu, kulingana na cheo, kulingana na kazi, kulingana na hadhi yao, au kulingana na nafasi walionayo. Sasa kama kiongozi lazima uwe jasiri wa kuweza kupita hata katikati ya changamoto na kuzungumza kwa hekima. Lakini kitu cha nne, chukua hatari ya akili. Kuna watu tunahisi kwamba tunapochukua hatari au tunasema tunapo take risk, basi riski ni riski. Hapana, lazima iwe ni calculative risk. Mfano, umepanda kwenye ndege, unasema kwamba nataka nichukue hatari, alafu unaruka bila parachuti. Au umepanda juu ya mti, unajua kwa vyovyote vile nikidondoka naanguka na pasuka, alafu sasa unaenda bila umakini. Kwa hiyo kuchukua hatari Sio tu kwenda basi kwamba ya ni kiongozi kitakachotokea ni lazima uwe umesha plan. Ni kweli nahitaji kuzungumza na mtu juu ya hichi kitu, nahitaji kuanzisha mradi fulani, au nataka tuende na maono haya, au nataka nilete system ya uongozi kwenye kampuni au kwenye huduma au kwenye biashara au kwenye nini. Lakini je, hichi kitu au hatari au uwekezaji au jambo hili ninalotaka kulifanya, je, madhara yake ni kwa kiasi gani na faida yake ni kwa kiasi gani? Hiyo ndo tunachosema ni hatari ya akili unapochukua riski but a very calculative one. Lakini kitu cha tano ni kubadili. Uwe tayari kukubali kwamba una mapungufu na uwe tayari kuyarekebisha. Kuna watu leo wanapogundulika kwamba nina changamoto fulani au na mapungufu fulani, yanageuka ni ugomvi kwa wale watu tunaowaongoza. Muda mwingine tutageuka maadui wa wale watu tunaowaongoza kwa sababu ya udhaifu wetu. Hapana, mapungufu na udhaifu ulionao kisiwe ni kikwazo cha kukufanya usiwe ni bora zaidi. Kuwa na madhaifu yasiyobadilishwa, hiyo ndo hatari. Lakini ukiwa na madhaifu lakini unaongeza jitihada ya kujiweka bora zaidi, ndipo utafika kuwa mbali. Kumbuka, hakuna mwanadamu asiye na mapungufu, lakini unapokuwa na mapungufu ukayakubali, ukazidi kuyaishi hayo hayo, hutaki kubadilika, hiyo ndo hatari. Lakini yale mapungufu ulionayo yasitumike kama kigezo cha kukuhukumu, ila unachotakiwa ni kukubali kweli. Inapotokea muda mwingine watu wafuasi wako au wale watu unaowaongoza wakakwambia bana, umefanya moja mbili, kubali kwamba yes, hichi kitu kimekwenda 1 2 3, lakini nawaahidi kwamba tutaweza kurekebisha kwa 1 2 3 ili tupige hatua 1 2 3. Uongozi ambao utaweza kutengenezea heshima, utaweza kuwapata watu watakaorithi kazi yako, utakaoweza kukufanya ujenge misingi ya upendo na maelewano ili ufanisi wa kazi uongezeke, ni ule uongozi ambao wewe huendi kama dikteta, wewe huendi kama final say, wewe huamui kile unachojisikia kulingana na hisia, bali uko tayari kufuata ile misingi na maono ambayo yataweza kuleta matokeo chanya, lakini pia yakiheshimu maisha ya watu wengine. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa kila wakati uwe tayari kufuatilia, kukuza kile kipawa na uongozi ndani yako. Lakini pia lazima uwe tayari kuwa na ujasiri wa kupita katikati ya changamoto, katikati ya hali isiyo na usalama. Watu wengi, kwa nini uongozi wetu unatetereka? Kwa sababu changamoto zinapotokea huwa hatuzioni kama fursa mpya ya kujifunza na kupata uzoefu, bali tunazichukulia kama kitu ambacho kinakuja kutuua, kututesa, kutunyanyasa, kutuhangaisha na mwisho wa mwisho kuteketea. Ndio maana makampuni mengi yamefilisika, ndio maana mashirika mengi, ndio maana dini nyingi zinaongoza kwa udikteta. Ndio maana tukifuatilia vizuri biashara nyingi zina collapse, kwa sababu tunapopata changamoto au watu wanapogeuka ni changamoto kwenye maisha, huwa tunapoteza kule kujiamini, kwa sababu tunahisi kama ni tatizo limekuja, hatuwezi tukavuka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kushindwa kwenye maisha sio kwamba umefeli vitu. Ni pale unaposhindwa kujaribu unapofeli. Kwa kufeli sio kushindwa kufanikisha jambo, hapana, ila ni kukata tamaa na kusema sasa mimi nanawa mikono yangu, siwezi nikaendelea, siwezi nikasonga mbele. Pale ukikata tamaa ukashindwa kujaribu tena, ndiko kufeli. Lakini kama bado unapambana, kumbuka kuna Michael Jordan, yeye ni mcheza kikapu maarufu duniani. Yeye amejaribu zaidi ya 1000 na kufeli, lakini amekuja kuwa mcheza kikapu ambaye ameacha historia ya kudumu. Jack Ma alikataliwa mara kibao, lakini leo ni mfanyabiashara mkubwa na muuzaji wa mitandaoni Afrika nzima na duniani kote. Kwa hiyo wewe, yale unayoyapitia ambayo yamekuwa ni changamoto, mimi nakupa uhakika hiyo ni fursa kama kiongozi ya kuwa nyota na mtu mkubwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle, nakupenda sana. Nahitaji uanze kutambua ule uongozi ulioko ndani yako, uje uwe mtu mkuu, nyota na atakayefanikiwa hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.